Habari yako mchungaji?
Salama, kwema.
Kwema kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Naona umetoka katika ile familia pale.
Ndiyo, kwani we nani?
Naomba nikwambie jambo moja.
Sawa.
Naomba usiingilie mambo yasiyokuhusu.
Kwa sababu gani?
Ninakupa onyo, achana na ile familia, la sivyo jambo baya litakupata. Narudia tena, achana na ile familia, la sivyo kitakukuta kitu. Wow, baby.
Stop. Bebi wako nani? Baba mbaya wewe, yani baba nakuchukia. Baba sikupendi wewe hata kidogo. Hivi kutembea kwako kote huko umekosa wanawake mpaka utaki kunichanganya mimi na mdogo wangu? Eh?
Nisikilize Rehema, ungenipa nafasi.
Wewe nikusikilize wewe wimbo wa taifa? Eh? Nikusikilize wewe wimbo wa taifa, nikusikilize wewe kama nani? Eh? Yaani ulivyo na matendo yako tofauti. Yaani wala huendani nayo. Yaani ninakuchukia, ninakuchukia tena ninakuchukia. Pita njia yako na mimi nipite njia yangu.
Rehema, nahitaji dakika yako moja tu ili niweze kuelezea kila kitu.
Nini? Sina shida ya dakika moja. Si ukoje?
Rehema,
Oe, nimekwambia iwe mwanzo na mwisho. Umenisikia? Ukiniona nione kama kituo cha polisi.
nadhani ulikuwa unitambui.
Sina shida kukutambua. Nikutambua umekuwa nani? Wewe wimbo wa taifa wewe.
Na lengo langu nilitaka usujue ukweli.
Ukweli upi? Ukweli upi? Muoneni unaye chevu.
Lengo langu lilikuwa sio wewe. Kisasi changu ilikuwa juu ya kaka yako. Ila kwa sababu umeingia katika njia yangu, lazima nikuondoe. Na utabaki katika hii hali mpaka hapo nitakapoamua. Bado sasa, bado huyo mbwa kaka yako sina kuonyesha.
Dada umekuwaje lakini? Dada, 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 dada. Halo kaka, fanya haraka huku. Dada, nimemkuta ameanguka ghafla tu. Haya sawa. Dada, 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 dada. Ni mimi hapa mdogo wako, niangalie lakini dada. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Milele amina. Kwema?
Kwema.
Mzima?
Mzima.
Karibu.
Asante, naona uko nje.
Ndiyo,
Nilikuwa najaribu jaribu hapa kusoma neno ambalo nitakalowafundisha Jumapili kanisani.
Akijanileta hicho lakini. Mimi kilichonileta nyumbani nina matatizo. Yaani dadangu anaumwa na ameugua ghafla, hata sijui ni tatizo nini. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana ili twende ukamfanyie maombi, huenda atakaa sawa.
Sawa, Mungu yupo, atasaidia. Tangulia, anakuja.
Asante.
Aya.
Halo bosi. Halo. Halo bosi. Na bosi, shikamoo. Shikamoo. Sijambo. Sasa bosi, kuna maongezi na wewe kidogo. Kuna shida imetokea hapo dukani mara moja hapa. Halo. Nilikuwa nimeenda kuomba sisi mara moja hapo kwa jirani. Sasa narudi nakuta wameiba vitu dukani. Ndiyo bosi wangu. Ndiyo bosi wangu, vitu vilipotea kabisa, vitu vyote wameiba vyote yani. Nilikuwa nimeenda kwa jirani kuomba chenchi. Sikutanii, ila ni kweli kabisa ninapokuambia bosi. Naam, nasema sikutanii. Ndio bosi. Ah bosi.
Mdogo wangu, macho yangu au?
Ndio hivyo bosi, kama unavyoona hapa.
Ulikuwa wapi mdogo wangu mchana wote wala kuibia? Ulikuwa wapi mdogo wangu?
Nilikuwa nimeenda kuomba chenchi. Narudi vitu ameiba. Ndo nikawa nimechukua simu na kupigia simu.
Wewe nilikwambia kuwa makini na mali zako. Na wakati namleta dada yangu siku ya kwanza, nilimwambia kijana muamini. Sasa yale maneno ya dada yangu leo yameniingia akilini.
Hamna, sio hivyo bosi. Sijaiba mimi.
Uzembe ni uzembe huo.
Najua ni mzee nimefanya ndio hivyo ninavyokuambia.
Sasa angalia, vitu vyangu vyote vyote vimepotea.
Hamna, sio hivyo bosi, ninavyokuambia ni kweli. Mimi mzee kaja amechukua toa hela kubwa, naenda kuomba chichi na unakuta vitu vyote vimepotea.
Bado sikuelewi mdogo wangu, sikuelewi, yani sikuelewi kabisa. Mimi sikuelewi, huwezi ukafanya uzembe nikaibia vitu vyangu mchana wote huu. Kuna seta ngapi hapa? Kuna maduka mangapi hapa? Ila duka langu ndio aniibie. Eh? Taiweka kabisa sura yangu mimi. Eh? Taiweka kabisa sura yangu mimi. Sasa mdogo wangu. Nakuheshimu. Na ndio maana nikakuajiri kwenye hii duka. Nilikuweka kwenye hili duka baada ya kuona ni kijana ambaye ni mtaalamu katika kijiji hiki. Fanya vyovyote vile, pambana wapatikane hao walioiba. Utajua mwenyewe.
Siwajui siwajui kweli.
Wewe ukafanya vitu vya ovyo hivyo wewe. Sasa mimi nitafanyaje duka langu limepotea, vitu vyote vimepotea hapa?
Sifahamu, sijui nani kaiba uso wangu nakwambia.
Wewe mchungaji, sogea. Nikuonye mara ngapi kwamba sitaki ufuatilie mambo yasiyokuhusu? Naongea na wewe.
Lakini unakumbuka kama nishakuuliza kwamba una maana gani?
Naona wewe umekuwa sikio la kufa, na sikio la kufa siku zote huwa halisikii dawa. Sina haja ya kujielezea sana kwako, kwa sababu wewe ni kiumbe dhaifu sana katika mazingira yangu.
Haiwezekani. Nilishakuona kwenye ndoto yangu kwamba wewe sio mtu mzuri kabisa, na sio mtu mzuri kabisa.
Sio kwamba umeshaniona. Mimi sio mtu wa kawaida na sio mtu mzuri kama mnavyofikiria. Na ndio maana nimekuonya wachana ile familia.
Nakwambia hivi, sitaachana nayo, nitaendelea kuisaidia na nitaisaidia tena.
Ah. Kulia sio solution. Sikia nikwambie. Hali ya dada unavyoiona hii iko serious. Tumekwenda hospitalini, wamemchunguza vipimo na vipimo vyote. Hawajagundua tatizo lolote ile. Cha kufanya sasa, wewe saizi kamwandalie uji. Mimi saizi niwasiliane na mjomba kwa sababu wale ni wazee wamekula chumvi nyingi, wanaweza wakatusaidia. Angalia kama hili tatizo toka tumemtoa hospitalini mpaka saizi hakuna mabadiliko yote yale. Nenda mdogo wangu, nenda, poteze muda, nenda. Ah. Nenda kamwangalie, kamwandalizie uji kule.
Kama unajipenda, changanya ngwaliba zako, rudi ulikotoka.
Hiyo ni nguvu ya kishetani inakusumbua.
Nashukuru kwa sababu umetambua kwamba hii ni nguvu ya shetani huko ndani yangu. Na sio nguvu ya shetani tu. Mimi ndio shetani. Na kama nataka kuona upande wangu wa pili, endelea na hiyo safari yako, fuata ile familia. Tofauti na hapo, changanya ngwaliba zako, rudi ulikotoka.
Tutaona kati ya shetani na Mungu nani mwenye nguvu.
Halo. Halo. Halo mjomba.
Sasa ngoja nikuonyeshe, nione kwamba huyo Mungu wako anaweza kusaidia kitu gani. Sijawahi kushindwa na mtu mpumbavu kama wewe. Wewe ni kiumbe dhaifu tu katika hii dunia. Huwezi kushindana na mimi.
Ooh, yeah, yeah.
Njia nyeusi yenye mawimbi na upepo, anga jeusi lenye radi na minyesho.
Ooh, zoruba, zoruba, eh. Ooh, zoruba, zoruba, eh. Njia nyeusi yenye mawimbi na upepo, anga jeusi lenye radi na minyesho. Ooh, zoruba, zoruba,